Kijana wa umri wa makamo anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na fisi. Tom mwenye umri wa miaka 25 anasimulia kwamba alienda kuwinda fisi msituni baada tu ya kusikia kutoka kwa Profesa Wajackoyah kwamba makende ya fisi ni milioni 6.
Anja. Kende moja ni karibu milioni 6. Kwa hivyo we shall export makende ya fisi.
Mimi hiyo siku nilikuwa nimekaa na watch TV, nikasikia Profesa Wajackoyah anasema kwamba makende ya fisi ni pesa, ati makende moja ni shilingi milioni 6. Na mimi nikakaa nikafikiria sina kitu, na huku kwetu tuko na fisi mingi msituni. Nikaamua niende msituni niende niwinde wale fisi.
Tom anaendelea kusimulia kwamba aliamka asubuhi na kuelekea msituni. Alipomwona fisi huyo, aliamua kupambana naye na kumenyana naye kwa ujasiri, lakini fisi huyo alimzidi na kumjeruhi.
Asubuhi ilipofika, nikaamua nikachukua mshale na panga, nikaenda kwa msitu wa huu wenye uko hapa karibu kwetu wa Shivakwa kutafuta fisi. Nilipofika msituni, nikapatana na fisi na nikajiamini, nikaamua kupambana naye. Saa kwa ile harakati ya kupambana naye, nikamweza, nikamweka chini ule fisi. Lakini venye nilikuwa napambana naye akanikeuka.
Tom anasema kwamba fisi huyo alimvunja mkono, akamuumiza kichwa na kumpika makucha kwenye uso.
Kwa ile harakati fisi akanipiga makucha kwa kichwa, akanijeruhi mkono naye akanivunja, alafu akaniuma hapa hivi. Nikapiga nduru, hapo ndo ndugu yangu na sister yangu walikuja wakanipata, wakanisaidia, wakanipeleka hospitali.
Tom anasema kwamba Profesa Wajackoyah inafaa aelezee Wakenya jinsi watakavyo wawinda fisi hao.
Atafute mbinu ya venye tutakuwa tunawinda hawa fisi. Maana huku kwetu fisi wako ni wengi, lakini mimi nilikuwa nafikiria fisi si mkali, kumbe fisi ni mkali. Amenivunja mkono, akanijeruhi kichwa na akaniuma hapa hivi.
Nikiripotia runinga ya Kasib TV, mimi ni MC Kasib the Cable.